Wapenzi watazamaji wa chaneli mbalimbali ambazo zina nasibiana na hii hadhara ya Alhabibi mwalimu wetu shekhe wetu Sheikh Othman Michael. Ni leo tena tunakuja kivingine kwa ajili ya kutosheleza basi yale ambayo tuliweza kuyapitisha bila tafsiri, kwa rehema zake Mungu watu wapate kujifunza. Na kama alivyosema Sheikh kwamba lengo letu sio kuwaeleza watu, kuwaumbua watu, kuwachafua watu. Lengo letu ni kuweka bayana haki na batil. Hiki haramu, kipi halali watu wafanye. Na Sheikh leo kaongezea kitu, kasema usije ukasema kwamba wale lengo lao kutangaza dawa zao. Hapana, kutangaza dawa si haramu. Cha msingi, je, unafanya ya halali ya haramu? Na ukiona mtu anapaniki sana, ujue ndio katika hao. Vumilia basi, kwa sababu lengo letu pia kukudefense na moto wa Jahannam. Naamini huyawezi ya akhira, isipokuwa lazima uende salama. Na hii ndio namna pekee ya kutafuta nusura kwako na kwetu pia. Alkamalu lillahi. Naam, kwa hivyo bila shaka, kwa sababu tumesema leo hatuna marefu katika hili, tunahitaji kutafsiri tu yale ambayo tuliyafanya awali, na baada ya hapo insha Allah kila mtu wajue. Kwa hiyo tunafanya na kutafsiri pia. Hilo ndio langu kwa leo. Baadaye tutakuja kueleza mengine kwa rehema zake Mwenyezi Mungu. Nakumbuka tulionyesha kwanza mambo ambayo yanapelekea watu wavutiwe kwa waganga. Shida ya jamii yetu ya leo, wakifanyiwa watu vitu bila maajabu maajabu, miujiza miujiza, ndio wanaona hazifai. Lakini wakiletewa mbwembwe mbwembwe hivi na vituko vituko hivi, mtu ndio anaona hapa ndio penyewe. Kumbe hakuna kitu kama hicho. Cha msingi unafanyiwa kitu sahihi. Unajua ni afadhali upewe dawa usipone, lakini umefanyiwa dawa sahihi, kwa sababu kupona kutokupona ni idhini ya la ilaha illa Allah. Na ndio maana hata hospitali mnakwenda wagonjwa wawili, wote mna malaria tatu, na wote mnapewa dozi ya kwinini, mnatandikwa dozi vizuri, mwingizio anakufa, wewe unapona. Kwa nini? Uponyaji ni wake Allah, lakini je, umefanyiwa kitu sahihi? Hiki ndicho ambacho tunapambania. Ndugu zetu, mnaumizwa sana, mnadanganywa sana, imefikia mahala mpaka Qur'ani pia mnadharau kwamba mnaona haifai, mmesomewa sana. Kumbe Qur'ani inafaa. Umesomewa na nani? Kwa njia ipi na kwa staili gani? Aliyekusomea nani? Yukoje na Mola wake? Haya yote lazima tuyaseme na hatuwezi kuficha, madamu ni haki na lengo kutafuta janna pia mbele yake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kwa hivyo leo naomba nifanye haraka haraka. Navaa kwanza mavazi yangu ili nipendeze. Nikishapendeza ndio sasa wewe unakuja kutibiwa kwangu mganga mzee Uliza, mambo yaweze kwenda sawa sawia. Naam, bila shaka mganga huwa na mavazi yake, na miongoni mwa hayo ni vitambaa. Vitambaa hivi watu wanaviogopa sana, maskini ya Mungu, lakini kiukweli ni vitambaa ambavyo vya kawaida vinatengenezwa kiwandani, havitengenezwi na waganga na havina dhara lolote. Ila mtu akivaa vitambaa hivi alafu bahati mbaya akasimama kwenye mlango wako alfajiri, unaenda msikitini, ageukie upande huko wala asikutazame wewe, subhanallah, utarudi na kulwallahu nyingi sana ndani. Hali ya haja kufanya chochote. Qul huwallahu ahad, mke wangu lam yalid, na qul huwallahu isiishe, lam yalid, qul huwallahu nini, mume wangu tulia tulia, kuna balaa. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, haiishi na ikhlasi yenyewe maskini, kwa sababu ya hofu. Umeogopa nini? Ni mazingira ambayo waganga wameyatengeneza watu waogope haya mavazi tu, kama vile kuna kitu fulani ndani yake. Naomba nivae ili mradi tuweze kwenda sawa sawia. Navaa kwa mukhtasari, sivai nipendeze sana, sije mkaniogopa huko inshallah, lakini ndio lengo letu kutoa ilmu. Ukiona mganga yoyote hawezi kukutibia mpaka avae mavazi haya, kanyanga, umepigwa, unaingizwa kwenye kufuru, ushirikina, ukasirike ukisikasirike, hiyo ndiyo hali halisi. Kwa nini nivae haya? Ugonjwa wako na mavazi haya vina mnasaba gani? Umemwambia mimi mguu unauma huu mwezi wa tatu, naomba nivue na kofia inshallah ili nipige kilemba changu kichwani. Hebu fikiria maradhi yako yawe ya kufukuzwa kazi, ama tumbo linakusumbua huu mwezi wa 8, na huyu mganga kuvaa hivi vina mnasaba gani?
Haya ni mazingira unaandaliwa ili upate kuaminishwa kwamba kuna kitu maalum kinakwenda kufanywa. Lakini yote kwa yote, mganga akianza kujikoki namna hii, ujue unaingizwa kwenye utapeli. La pili, ushirikina. Kama sio tapeli, basi anakuingiza kwenye kufuru na ushirikina. Toa dawa, kama dawa unajua ya tumbo langu, la mgongo wangu, la jini wangu anayenisumbua, toa dawa, mambo yaishe, nikupe cha kwako, habari ziishie hapo. Ukianza kuleta mbwembwe unanitengeneza, unaandaliwa. Naomba niendelee, navaa kwanza nipendeze. Hizi ndude za baharini, haya kwenye tiba yako vinahusiana nini? Da. Tukisema watu wanakasirika, wanaongea maneno mengi kwenye mtandao. Ongeeni, lakini lengo letu sisi ni kunusuru nafsi yako na nafsi yangu pia. Ehe. Mtume sema anasema man ghashana falaisa minni, yote mwenye kufanya ghushi si miongoni mwa Waislamu. Ukiona unaandaa mazingira ya kumpiga mtu, ujue wewe unajitoa mwenyewe kwenye dini hii ya Kiislamu. Fanya haki tu, bora mtu ashindwe kwa kiwango ambacho cha pesa ambayo umemtajia, lakini akikubali umfanyie kitu sahihi, yabaki ya Mwenyezi Mungu kupona ama kutokupona. Basi naendelea. Ehe, okay. Nadhani zingine ni msaidizi sina hapa, nipe tunguri. Haya, asante sana, shukran. Ehe, hawa wasaidizi kama kawaida. Shika mbili, shika mbili, shika mbili, shika mbili. Sheikh Uthmani, mganga akiwa anamfungua mtu, kuna dawa inaitwa kumfungua mtu. Wewe njia hii ya Tanga unajua zaidi. Sasa kuna staili nyingine pia kwa waganga, kuna masongi mengi, nyimbo zile. Ehe, masongi mengi zote zile mbwembwe shehe, fungu fungu kafungule fungu tate iyaya he, ukafungule wagosi iyaya he, fungu fungu kafungule fungu mame iyaya he, ukafungule wadala. Unasema hey, kweli walimu wanakuja, mna lolote? Kuna mwalimu gani? Sasa naomba ni tafsiri leo, na tafsiri zaidi, ila lazima niwe katika ile mandhari sasa ya kufanya shughuli yenyewe. Nakumbuka, naomba mgonjwa mmoja aje, naomba mtu mmoja nisaidie hapa, awe kama mgonjwa, tumfanyie vitu vionekane inshallah. Asante shekhe. Do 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 do. Haya. Okay, sawa. Shukran. Tulianza kumpigia ramli jamaa. Tulianza kumpigia ramli mgonjwa wetu siku ile. Ehe. Ile ramli ile ilikuwa lengo letu kutoa kile ambacho kinamsumbua yule mgonjwa. Na leo tumepata bahati, tunaye ndugu yetu Bwana Umar, mashallah, ni katika pia madaktari wanafanya kazi nzuri hii ya dini ya Mungu. Mungu ampe nguvu na afya inshallah. Na ana afya mashallah, sio na kitambi anacho. Waganga wananenepa. Masha, lakini huyu sio wale sasa, huyu ni katika wale ambao Sheikh Uthman anakuja kuwaelezea inshallah. Sasa hii ni ramli, tulipiga ramli hii kuonyesha namna gani huyu kinachomsumbua nini. Lakini nikwambie kitu, lengo la ramli ni fitina. Basi kuwagombanisha watu. Kuna watu leo hawasemi mpaka na wazazi wao, Sheikh Uthman. Hawaongei, ndugu wamezaliwa hawasemi. Kisa alikwenda kwa mtaalam akamwambia kwamba wewe anayekusumbua anayekuharibia mambo yako ni fulani bini fulani, yuko hivi, ukiangalia mmezaliwa naye, lakini baya zaidi mpaka mama mzazi anaambiwa ndio anakuroga. Sasa naomba Sheikh, mtoa kwanza kiti, simama. Ehe, shika hii. Tunatoa mfano na watu waelewe kinachoendelea. Shika uzi juu kabisa. Madhili kulanda madhili kusanga mwanga shilanga. Wazee, tunaomba mumtazame kijana, kinachomsumbua nini katika maisha yake. Anapambana sana Lakini mbona hawi tajiri, hamiliki magari kama Sheikh Othman Michael? Afana ana nini huyu? Kuna kitu lazima tu wazee watuambie leo kinachopelekea huyu mpaka hafanikiwi kitu gani? Nini kinachomsumbua? Wazee tuambie, nyanyua juu tunguli hii. Kama ni Mwenyezi Mungu mwenyewe, kama ni Mungu mwenyewe, naomba hii tunguli igome kukaa kwenye kioo. Lakini kama hii inasababishwa na uchawi wa kibinadamu, tunguli hii igande kwenye kioo kama vile sumaku. Teremsha taratibu, lakini usiachie. Ikiganda basi ni mikono ya kibinadamu, ikigoma kukaa ni Mungu mwenyewe. Taratibu, yes. Usiachie, nimekwambia shekhe, usiachie. Nyanyua, utakuja kufa kabla umri wako baba.
Utakufa.
Ukizingatia masharti. Madhili kulanda, madhili kusanga, mwanga shilanga. Nini sasa? Kama ni imeshaonekana kwamba ni uchawi ndio unayemsumbua wala sio Mwenyezi Mungu. Sasa kama ni uchawi, nani anamroga? Haraka haraka tu ni upande wa ubabani, umamani. Tunguli tuambie. Kama upande wa ubabani, tunguli hii inase kama mwanzo. Kama upande wa umamani, tunguli igome kukaa kwenye kioo. Taratibu, usiachie, weka katikati. Weka katikati. Katikati.
Au unashindwa bwana.
Katikati baba. Wewe weka katikati baba. Weka katikati baba. Anarogwa huyu, na kinachomsumbua ni upande wa umamani. Mama zake kuna watu anafanya wanamuharibia. Tuendelee, sijui kufukunyua, tuishie hapa. Tuendelee kidogo. Haya, kama mama wadogo wakubwa, mama mzazi, tunguli tuambie. Madhili kulanda, madhili kusanga, mwanga shilanga. Haya wazee, naomba mtusaidie. Nani anafanya shughuli hii? Haya. Nani? Kama ni wamama wadogo, naomba tunguli hii igome kukaa kwenye kioo. Lakini kama ni mama yake mzazi, tunguli inase itulie. Nani? Weka hapo. Toba, usiachie.
Mama mzazi
Nani huyu? Sema mwenyewe nani?
Mama mzazi.
Mama ndo kapiga kijana. Sasa hii si fitina mbaya? Mfano kama hujapewa tafsiri yake hii, huyu jamaa anachukua panga kwenda kumuoa mama yake, anahatarisha hata amani ya familia yao. Ukoo unaharibika, Sheikh Uthman.
sana.
Watu watapigana mapanga kwa sababu hii. Sasa hii ni nini? Naomba nitafsiri kabisa, nihamie kipengele kingine inshallah.
Utafsiri afu nieleze afu uendelee.
Sawa. Na tafsiri, alafu Sheikh anatia maelezo, alafu naendelea kipengele cha pili. Asante.
Au haya. Haya, endelea.
Sawa. Sawa. Naomba nitafsiri. Ndugu zangu, ila sharti langu tu huwa nawaapiza hata watazamaji. Wewe unaichukua elimu hii ukienda ukaifanya huko kwa ajili ya kumuibia mtu walau shilingi 100 yake, Mwenyezi Mungu akutie umasikini katika maisha yako yawe magumu sana, na ukifa hata sanda yako watu wafanye shida kuchangisha. Itikieni amin. Na dua hii walioitikia ni walionyamaza kimya, na wewe mtazamaji inakuhusu, semeni amin. Hiyo utajua mwenye shauri yako, lakini ndio inshallah Mungu kasikia. Mola wetu anasikia. Natoa elimu, tunatoa elimu, lengo ni kufaidisha watu, sio kuwadhuru ama kuwaongezea mizigo tena. Hii ni ujanja tu wa kawaida. Hiki kioo kwanza kina pande mbili. Kina upande huu, lakini pia ukigeuza upande huu pia kuna kioo. Kwa hiyo ni kiboksi kimetengenezwa kitaalamu, ila kinachofanya hii inase na muda mwingine igome nini? Hapa ndio kuna ujanja sasa. Kinachopelekea hii inase au isinase. Mfano hapa, kama hapa imenasa, imeng'ang'ania hapa. Lakini madhili kulanda, madhili kusanga, maana yake pale natumia kitambaa kuzuga ili usione kama hii kioo nageuza. Ile madhili kulanda, madhili kusanga, mkomi natumia ujanja na kitambaa changu kugeuza upande wa pili. Mganga mtaalamu ujanja yote ili apige hela. Sasa akigeuza kile kioo, nani anakuroga? Kama ni mama mzazi, tunguli igome kukaa kwenye kioo. Kishageuza tayari. Tunguli hapa haikai ngo. Haikai, haiwezekani. Yaani hili jambo hata miaka 10 hii tunguli haiwezi kukaa. Kwa hiyo tafsiri yake ni nini? Mama yake mzazi ndiyo kamroga. Kumbe ni ujanja wa kawaida, sio lazima ufike form 6 wala chuo kikuu. Ni akili tu.
Geuza upande wa pili.
Upande wa pili madili kunana ing'ang'ania. Lakini upande wa pili inagoma.
Hebu kidogo shehe.
Shukrani. Wewe Sheikh Othman Michael naye apate kujaribisha. Weka katikati baba. Katikati baba weka. Weka.
Sasa humu ndani mna nini?
Ndio nakuja sasa. Humu ndani jamani kuna kitu kinaitwa sumaku. Sumaku nadhani kila mtu anaijua, kwa wale waliochezea sumaku kama mimi toka utotoni wanajua sumaku ina pande mbili. Upande mmoja huwa inakubali kushika, upande wa pili huwa inagoma kushika. Kwenye hii tunguli pia kuna sumaku nyingine. Umenielewa eh? Kwa hiyo kuna sumaku na huku kuna sumaku. Sasa sumaku hii kwa kuwa upande wa mmoja huwa inakubali kushika, nikigeuza hivi sumaku hii lazima ikubali kushika, kwa sababu huo ndio kawaida ya sumaku, upande mmoja inashika, lakini upande wa pili huwa inasukumana, huwa inagoma kabisa, haikubali kushikana. Kwa hiyo kilichofanyika hapa ni sumaku tu, hamna jini ndani wala kibwengo wala maajabu yoyote, ni usanii na utapeli wa kawaida. Ukishalijua hili, naomba tafadhali turejee kwa shekhe atoe ilmu, tuendelee sehemu ya pili. Karibu shekhe.
Kitu kimoja, hawa wachawi wangetuliza akili zao vizuri kwa ujanja wanaopitia, nafikiri wangeunda ndege, au mnasemaje? Wataalamu kweli kweli. Ndugu zangu Waislamu, ndo maana Uislamu umekataza, ndo maana Uislamu umekataza mambo kwanza ya ushirikina na yanayozaliwa na mambo ya kishirikina, mambo ya ramli. Kama leo kuna jambo limezuka katika dunia leo, nimekutana mimi katika masala ya counseling na kina mama ambao wapo tayari kunywa sumu kwa sababu wameitwa na watoto wao wachawi. Yaani kuna mama wanalia, hata hapa wanakuja mara nyingi kwamba mimi nimeitwa mchawi. Na hata kipindi cha nyuma kuna tukio ambalo lilitizamwa sana, ilikuwepo mama ambaye alikuwa akilia watoto wake walimuandama kumuita yeye ni mchawi. Na sababu ya yote haya ni hao waganga wa kienyeji kuingiza fikra mbaya kwa watu. Kwa hiyo madhara ya shirki ni madhara makubwa sana, na ramli katika Uislamu kama nilivyokwisha kusema mwanzo haifai. Anayefanya tiba ya ramli ametoka katika Uislamu, yani amekufuru. Au jambo la pili, ibada zake zitastopu kwa mwendo wa siku 40, mwezi na siku 10. Anasema tena Bwana Mtume, kadhaba munajim wa inkana sadiqa, amesema uongo mpiga ramli ya nyota hata kana kwamba amesema na ikatokea kweli. Mara nyingine wanapatia, mara nyingine wanapatia, na mara nyingine wanakosea, ila wanakosea zaidi. Sababu ya kupatia, kwa nini wanapatia watu hawa? Nieleze kwa kifupi tu. Kuna shetani mmoja alqarina, ukila bihi, kila mtu anaye karina huyu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alithibitisha hivyo kwamba kila mmoja ana kijini ambacho kinamfuata. Kwa hiyo mimi ninalo, wewe unalo, Mtume alikuwa nalo. Ile nisfu Shaaban, kuna Baqi' Gharqad, usiku ule Mtume sallallahu alaihi wasallama ilikuwa zamu ya mama Aisha. Sasa Mtume rehma na amani juu yake akaamka bila kumuaga bibia, akaenda pale walipolala sahaba zake, akaenda kuwaombea dua. Alivyoamka huyo akafanya wivu, akajua labda mume wangu kaenda kwa wake wengine. Akamchukua Saina Ali, wakatembelea wake zake wote, hayumo. Akatoa fikra, hebu tukamwangalie kule makaburini. Ndo hapo akamkuta Mtume rehma na amani ziwe juu yake yuko huko. Mama Aisha asema, sasa nini kuondoka bila hata kutuaga? Mtume akamwambia Aisha, au jini wako kapanda? Asema alama ntashtamani, hasa mbona natukanwa tena, mimi nina jini ucha Mungu wote huu. Ambia mimi nina jini ya Rasulullah. Ambia kila binadamu anaye, hata wewe. Ambia hata mimi ninaye, lakini wa kwangu mimi amesilimu, wa kwangu mimi amesilimu. Wanasema hivi, walikuwepo mashetani wawili. Hawa mashetani walikutana njia panda, mmoja mnene sana, mwingine kakonda sana. Wakaulizana, ndugu yangu, mbona wewe umenenepa sana na wewe mbona umekonda? Yule alionenepa akasema, mimi naishi na mtu ambaye Muislamu poa, hana dua ya kulala wala kuamka. Kwa hiyo kila anachokifanya mi kwanza naanza kumtangulia. Akitaka kumwendea mkewe naanza mimi, na mimi naeka masi za kishetani. Hao watoto wanakuwa si wasikivu, walia usiku vurugu. Akitaka kula namtilia madenda ya mate yangu, naanza kula mimi ndani yake, kwa sababu mashetani wanakula hivi tunavyokula sisi. Sasa kila kitu mimi ndo naishi, ndo maana nimekuwa mnene. Akasema, je wewe? Ambia mimi naishi kwa Muislamu ambaye dua usabaha wal masaa, maombi ya asubuhi na jioni ameyakamata kweli kweli. Kwa hiyo mimi ananipunja, natangulia ndani kwake, alafu nikitangulia ndani kwake akiingia tu anaanza kutoa salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah, na hakuna mtu. Basi mimi naambia kikosi changu, la mabita alyawm wala asha, leo hamna kulala wala hakuna chakula cha usiku, si tunaondoka. Kila kitu anafanya dua. Ndo maana mimi nimekonda kwa namna hii. Lengo kisa hiki ni maarufu. Kwa nini nimesema hivi? Wanasema mganga wa kishirikina, wako waganga ambaye yeye hasa hapa Dar es Salaam ni matapeli, lakini hata hayo majini hana, ndo anafanya vitu kama hivi. Na wapo waganga kweli wanayo majini kweli na yanawasaidia hayo mambo yao, lakini hizo njia wanazozitumia hazikubaliki na sheria pia vile vile. Sasa tuwazungumzie hao waganga ambao wana vitu kweli kichwani, nasi tunawajua. Unamkuta mganga ukija kweli anaweza akakueleza baadhi ya mambo, anapata wapi siri hizi? Basi mganga huyu yale majini yake yanakuwa yanadili na yule karina wako. Wanafika pale wanamwambia, huyu bwana tutamzeveza mpaka kesho atakuja kwa fulani, lakini hebu tupe siri kuhusiana na maisha yake, ana nini mwilini mwake. Sasa huyu karina uliokuwa naye wewe huna dua za asubuhi wala jioni. Kwa hiyo ukiingia toilet anaanza kuingia yeye, anaanza kukuchola mwili mzima. Ukivua nguo huna dua, anakutizama vile ulivyo, kisha mwisho baada ya hapo anawaambia wale majini, halafu mtanipa faida gani? Kule kwa mganga kuna mbuzi akichinjwa na wewe tutakupa chochote kile. Ndo unamkuta mtu ambaye haishi na dua, habari zake mganga kuzijua ni kawaida, mganga mwenye majini kweli. Lakini yule mtu ambaye adhkar as-sabaha wal masaa, anaishi kiucha Mungu na hakuna sehemu mtume katuwekea dua, huyu mambo yake hawezi kujua mganga wa aina yoyote katika dunia hii, hawezi kabisa. Kwa hiyo wengi na matapeli na wengi ni washirikina kweli, na kuna baadhi ya mambo kweli Mwenyezi Mungu anawezesha, lakini ni haramu kwa sababu hawawezi kumtibu mtu mpaka wamshirikishe Mwenyezi Mungu. Maanake kuna waganga wawili, kuna mganga yeye kazi yake ni kukutapeli tu na hutopona, na kuna mganga mwingine anazo dawa kweli, lakini huwezi kupata zile dawa zake, sharti akukufurishe mkosee Mwenyezi Mungu. So ni amali ya shetani. Na ndio maana hao waganga wenye majini kweli utakuta wanajiekti kana kwamba ni mashehe, na wanawake wengi na watu wengi wanasema ni shekhe, tena anakuambia ujitahidi uswali, umeona, na unamkuta na juzuu, unamkuta na msaafu, unaona wanatumia vile ili na wewe uone kama si mshirikina, lakini unapata tiba ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kuna baadhi ya watu waganga kweli, sasa shetani anamtumia mtego wa kuwakufurisha watu. Anakuja kivuli cha shekhe na unamkuta anajua Kiarabu vizuri, ana mariadhi yamejaa tele, lakini anamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwa kifupi, ramli ya yule mwenye majini kweli ni haramu, na hata kuwaendea hao matapeli unaenda kupoteza. Sisi wote hatuwezi tukajua masala ya ghaibu, isipokuwa kuna baadhi ya mambo ambayo tumewekewa na sheria, nitayataja hapa. Haya mambo yana msaada na haya mambo waweza ukajua kitu. Hapa kuna babu istikhara wal mushawara. Hadithi hii pengine nsiisome kwa sababu tuna vipengele vingi. Hii ni hadithi ipo katika Riyadhu Salihina.
Hadithi ya Sayyidina Jabir ibn Abdullah. Sayyidina Jabir katika wale wapokezi 7 au 5 wa hadithi, ana hadithi kuanzia 2000 na kitu. Ni mwanaume kweli kweli katika ilmu ya hadithi Sayyidina Jabir. Na hadithi yenyewe ina daraja la mwanzo au ina daraja la pili, ni hadithi ya Imamu Bukhari ambaye ametokea Bukhara, kijiji cha Uzbekistani huko Bukhara. Imamu Bukhari ni hiririju, ameandika kwa mkono wake hadithi 600,000 zile sahihi mno, kaeka kwa kitabu chake. Na huyu amepata kusikiliza hadithi kwa mashehe au amepata kusoma hadithi kwa mashehe 1000 duniani, na katembea miji 15 kuitafuta elimu, na hakukuwa na gari wala nini. Mwanachuoni huyu katuwekea hadithi hii hapa. Hii yote hii watu waache mambo ya shirki. Hadithi hii ni kutoka kwa Mtume, rehma na mazwe juu yake. Sena Jabir anasema yuallimuna istikhara, kana Rasulullah, alikuwa Mtume yuallimuna istikhara, alikuwa akitufundisha sisi kutafuta msaada, kutafuta ufumbuzi fil umuri kulliha kasuratin min alqurani. Tena istikhara katika mambo yote kama vile tunavyofundishwa sura katika Qurani Alkarim. Akasema idha hamma ahadukum bil amri falyarka rak'atayn min ghairi alfaridha, yani mtu kama kuna jambo linambabaisha halijui, anataka kheri ya jambo lile, afanye moja kati ya mambo haya mawili, afanye mushawara. Ndani ya shura nusra na msaada wa Allah unashuka. Yani mkikaa japo watatu mkashauriana juu ya jambo, mfano mimi nataka kufungua biashara fulani, sio kwenda kutizamia, nataka nina mlango wangu sehemu fulani, nifanye nini? Ipo ndani ya Qur'ani sura nzima inaitwa Suratu Shura. Hii ni kwa ajili ya kushauriana, na Mwenyezi Mungu asema wa amruhum shura bainahum au washawiruhum fil amr. Hapa anaambia Mtume watake ushauri katika mambo. Hii shura, kushauriana, ni amri ya Allah. Jambo la mwanzo, maana ya shura ni amri ya Allah. Fadhila yake, watu wote wanaopeleka mambo yao kwa mashura hawawezi kujuta, na watu wanaoamua mambo yao bila mashauriano wapo katika silsila na nyororo la shetani na watajuta. Kwa hiyo watu mkikaa watatu mkifanya shura katika jambo na biashara, nitaka nifungue sehemu fulani, wewe rai yako unasemaje? Na wewe rai yako unasemaje? Kile kitendo, kwa sababu ni amri ya Allah, nusra na msaada wa Allah unashuka ndani yake, na lazima mtaamua jambo lilokuwa muafaka. Katika vita vya Badri ambao tunaviita vita vya Furqan, walikamatwa mateka 70. Mtume akawaweka sahaba wafanye mashwera. Angalia shura hii, wewe rai yako unasemaje? Hawa tuwatoleshe pesa. Wewe rai yako, Umar radhiallahu ta'ala anhu asimamie rai yangu, wote kata vichwa hawa. Lakini ikaja rai, yule ambaye ana ilmu asomeshe watoto tumwachie huru, yule ambaye hana ilmu atoe pesa ziingie Baitul Mal. Watu wakaona rai nzuri, kwa sababu sisi tulienda kutafuta mali. Lakini ikaja amri kwa Mtume au habari, ile amri au ile fikra ya Umar ndo ilikuwa sahihi mno, lakini Mwenyezi Mungu amesamehe na amekubali kwa sababu ya fadhila ya shura, kwa sababu ya fadhila ya shura. Kwa hiyo kitu cha mwanzo sisi kama Waislamu tulicholetewa, shura ni sunna. Tukishauriana katika jambo mtakaloliamua, basi hilo ndo Allah amekukadirieni ndani yake. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, mbali ya shura, ni jambo la istikhara. Unataka kuoa pahala, huyu binti ana kheri na mimi au ana shari na mimi, hutakiwi kufanya mambo ya ramli. Unachukua udhu, unasali rakaa mbili, na ukisali mara moja ndo ishakubalika. Isipokuwa watu wengine anajua istikhara Sheikh Jafari, ili nione lazima nswali wiki nzima. Akasema nani mambo hayo? Mara moja tu, wala hakuna kurudia katika hilo jambo, isipokuwa vile inavyokubalika, kwa sababu watu wako mbali na mafuhumu ya dini, hawaoni imekubalikaje. Lakini istikhara inakuja moja kati ya mambo haya mambo matatu. Jambo la mwanzo ni kuoneshwa live katika ile njozi, karama kubwa. Usipooneshwa lile jambo, inakuja katika hisia. Kama ni kupenda, kukazidi kupenda zaidi, basi ni kheri, au moyo ukawa mzito. Jambo la tatu, isipokuja hapo, Ni lile jambo kuwa jepesi au kuwa zito. Hayo ni majibu tayari, hayo ni majibu tayari. Na kina sisi wote tulioa wake zetu kupitia hizi istikhara, kutafuta msaada na nusra kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka leo tuko nao, tumeridhika na wao. Hivi ndio vipimo vyetu sisi katika Uislamu. Kwa hiyo tumeonesha tu kwamba watu, kuna waganga wa aina mbili. Mganga anaweza akakwambia habari kweli. Kuna mtu wangu wa karibu Sheikh Jafari aliniambia, mtu huyu wa karibu alikuwa ni mjamzito bwana, nisikilize vizuri. Alipokuwa ni mjamzito akaenda pahala hakutegemea kupitishwa sehemu hiyo. Kupitishwa, anasema alipelekwa na mkwe wake, ambia tunaenda kutembea. Kufika pale ni mtu wa sunna, anashangaa anapelekwa kwa waganga, yani yuko ndani ya juba. Anasema huku mama tunaenda wapi? Ambia mwanangu, ngoja ushughulikiwe, we mimba zako zina shida. Wananong'ona wenyewe. Kufika pale mganga akamwambia la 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 la, mamangu we ni mjamzito wewe, na akaitaja ile miezi. Akasema naam, ndio mimi mjamzito. So akamwambia, angalia sasa waganga, wallahi mtu wa karibu huyu tena ananipigia simu, nikamwambia una bakhti na ana istiqama, akamwambia siwezi kumasi Mwenyezi Mungu, sikuchukua ruhusa ya ahli yangu. Akamwambia unafanyiwa ubaya, hizi mimba zinatafunwa na kuna siku hizi mbili hii mimba inaporomoka. Sasa toa nguo nikuogeshe maji ya dawa, na sikuogeshi peke yangu, pamoja na mkwe wako atakuwa hapa. Akaambia subhana, yani kucha yangu huwezi kuiona mganga, na ninashukuru hayo sijakuuliza, umeniambia mwenyewe. Siku mbili hazikupita ile mimba ikaporomoka. Sheikh, umeelewa vizuri? Hao sio wale matapeli, wana majini kweli hawa, lakini ramli hiyo ndio wanasema kadhaba munaji muiqana muhiqa au sadiqa, amesema uongo mpiga ramli ya nyota. Hata kama amesema ikatokea kweli, mara nyingine inakuwa kwa sababu njia walizotumia hazifai na zina fitna ndani yake. Kwa hiyo sisi tukitaka kujua jambo tushauriane, tukitaka kujua kheri yake au tufanye mashwera au tufanye sala ya istikhara. Namwomba Sheikh Jafari aendelee kipengele cha pili, mtuvumilie, lakini tunataka mupate unwani ya kitu kamili kabisa. Asanteni sana.
Sheikh, kabla huja pass mic, unaweza kutuambia nini ambacho pengine kilitokea kwa huyo mama, kwa sababu aliambiwa itaporomoka baada ya siku mbili?
Asante sana, umenisaidia ndugu mwandishi. Huyu mama huyu alikuja akaniambia, Sheikh Othman, hembu nieleze, hembu nieleze ili imani yangu uiweke sawa. Mimi njuavyo waganga waongo, mbona kasema kitu kimetokea kweli? Ndo nikampa ilmu huyu ya huyu Karina, nikamwambia weye umepuuza adhkari na dua za kujikinga. Kwa hiyo hao mashetani wake walikuja kuwasiliana na karina wako huyu. Huyu karina wako huyu alipata fursa akakuchungulia, akakuona we ni mjamzito, akapeleka hizi habari hizi. Na mashetani mbali ya hivi, nikuambieni tu kitu, mashetani mbali ya hizi, japo sauti yangu ndogo, lakini ili ngoja nisimame kama Sheikh Jafari. Option ya pili ya mashetani kupatapata habari za umbea, option ya pili, ukiacha kumtumia karina, hizi habari zetu hizi hapa lauhi mahfudhi hapa kuna habari zetu nyingi sana hapa juu hapa. Ukibahatika Sheikh Saimu kwenda hapo, utajua kesho wewe wala nini, waamka vipi ukifika hapo juu. Kuna siri nyingi. Kuna mlango unaitwa Babul Hafdha. Huu mlango huu una ulinzi mkubwa. Anakaa hapo malaika mmoja anaitwa nafikiri Ismail, jina lake limenitoka. Mkitizama katika hashi ya Isra ametajwa malaika huyo. Sasa mashetani walikuwa wana tabia, kwa sababu jini walivyo wana tabia ya kubebana kubebana mpaka wanazigusa mbingu, alafu wakifika kule wanasikiliza mipango ya malaika katika makadiri la hapa kuna tanazalul amr, mipango inayoendelea kule kwamba duniani leo tunafanya hiki tunafanya hiki. Kwa hiyo walikuwa wakienda wakisikiliza mambo ya kule, washasikia kumbe leo fulani ataletewa ugonjwa, wanakuja kuwahi, wanakuzeveza, kumbe ni habari zimepangwa hapo. Wenyewe wasema Asema sisi wa anna lamasna samaa, tulizigusa mbingu hizi. Na wanasema kunna naqudu minha makaida lisam, tulikuwa tuna vikao vyetu huko mbinguni tunasikiliza sana.